Serikali imeombwa kuweka utaratibu wa kutembelea vituo vya kulelea watoto yatima, hususan wale wenye umri mdogo waliotupwa na mama zao mara baada ya kujifungua, ili kuwafanyia vipimo na kubaini kwa haraka magonjwa yanayosumbua, kwani vituo vingi haviwezi kumudu gharama za vipimo na matibabu, hatua ambayo huwasababishia watoto hao ulemavu wa kudumu ama vifo. Tupate taarifa zaidi.
Sister Anna Francis, mlezi wa kituo cha kulelea watoto yatima wenye umri wa kuanzia miezi 2 cha Msimbazi jijini Dar es Salaam, ametoa ombi hilo wakati taasisi ya watu wa China Boss Love Children House Foundation ilipotembelea kituoni hapo kwa lengo la kujumuika na kuwafariji watoto hao, hususan katika msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, ambapo wametoa msaada wa fedha za shilingi milioni 25 na laki 2 sambamba na vyakula mbalimbali vikiwemo mchele, unga wa sembe na unga wa ngano. Aidha, Sister Anna ameongeza kuwa changamoto kubwa inayokabili kituoni hapo ni magonjwa yanayowashambulia watoto na matokeo yake hali huwa mbaya, kwani watoto hao hawana uwezo wa kueleza wanaumwa nini.
Kwa sababu hawa watoto ni wachanga na ni wadogo, wanapoumwa hawajui kujieleza kwamba anaumwa hapa leo au anaumwa hapa leo. Kwa hiyo kwetu kidogo inakuwa ni changamoto, yaani kwamba akiumwa mpaka ukajua kwamba anaumwa, yani inakuwa imeshamchukua nguvu, kwa sababu hajui mara moja kusema.
Do some volunteer for the kids, and I found out like the kids, they are pretty cute. I like them, but like they eat not really well, so I want to improve their like probably help them a little bit to do something.
Aziza Bakari, Channel 10.